Tupo tena kwenye majungu, mizengo, mifarakano, fitna. Sisi hapa ndio wazee wa fitna, mifarakano, majungu. Na wewe mtazamaji, kazi yako ni kitu kimoja tu, kuchukua yanayokuhusu, yasiyokuhusu achana nayo. Sio tena oh, wale sio wanaongea vitu gani? Ah ah. Kipindi hiki kinaitwa kipindi cha majungu, mifarakano, fitna hapa Ngao ya Jamii. Coast yuko na Azam, wamepelekwa Unguja, kivumbi kipo hapa. Mabingwa watetezi wa Ngao ya Jamii, si mabingwa watetezi, mabingwa watetezi wa Ngao ya Jamii wanacheza na Yanga Afrika, mada ya kwanza. Lakini ile mada nyingine ninaweza kuizuia, sijui, ila mimi mada hiyo nyingine kama ukianzisha mjadala, kwa sababu hapa hiki kijiwe, nimekwambia hiki ni kijiwe, sina mamlaka ya kumzuia mtu kuongea sichokisikia. Wakianzisha hiyo mada wameanzisha wao, mimi mwajiriwa wa Azam TV simo. Wataanzisha wao, watamaliza wao, ila mimi mada yangu ni Ngao ya Jamii. Mada yangu mimi Aishi Manula, sijui kuna vile hivyo. Mada yangu mimi nyingine ni VAR kutumika kwenye ligi msimu huu. Naanza na mtu wa Azam, maana mtu wa Azam bwana asipoongea hapa, wakishachukua wakina Kisugu, wakina Miraji, sijui wakina Juma, wakina Dosa, wakina Godi, huyu bwana nafasi hawampi. Eh bana, unacheza na Coast Zanzibar, umepelekwa Unguja, sawa eh? Unguja wewe kama kwako, Ngao ya Jamii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza Coast la kusumbuaga wewe,
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki, tumewepo hapa wote, tumejumuika kwa afya na njema kabisa. Nasema kwanza umetupeleka nyumbani. Mimi na kwanza niko nyumbani pale Unguja nyumbani.
Unguja nyumbani.
Yanga kwenye fainali aliona ile shughuli. Nasema Coast tayari kashatoka. Mimi nishaingia fainali. Namsubiri atakaye kuja.
Bana Coast la kusumbuaga wewe
Coast mtoto mdogo sana kwa Azam FC. Mimi nakwambia mtoto mdogo sana.
kwa takwimu au kwa maana kwa unajua asa kwa
Kivyovyote kwa wachezaji. Kwa wachezaji na wachezaji wazuri msimu wa kwenda kucheza robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Nambari 1 na Mohamed Mustafa, nambari 2 na Nathan Chilambo, nambari 3 na muweka Sheikh Sidibe, nambari 4 Lusaji Mwaikenda kapteni, nambari 5 Festus Mendoza, nambari 6 namchezesha Adolf Mtazigwa. Uelewe hiyo. Nambari 7 Chexina Sidibe na anacheza Chexina Diakite. Yule Diakite baba Yanga wanamjua, aliwapiga nje ndani, aliwasumbua nje ndani.
Hapo Yanga wewe mwenyewe mara ya pili unawataja Yanga, shauri zako.
Yule Diakite aliwasumbua Yanga nje ndani akiwa na Real Bamako. Umeelewa vizuri? Nambari 8 Eva Meza, nambari 9 Blanco anafunga ile na magoti. Sio kichwa tu, magoti anakufunga.
Kwa hiyo
Nambari 10 Fei Toto Tanzania nzima, nichukulie mchezaji anayefanana na Fei Toto Tanzania namba 10 hapa. Hayupo Tanzania nzima.
Mudathiri.
Hayupo namba 10 kama Fei Toto Tanzania nzima.
Shida zimeanza.
Muda.
Namba 11 Frank Tiese mjomba wake na Gevinho.
Hizo ni shida. Kuna analo litafuta. Kuna analo litafuta Dodi.
Umeelewa vizuri?
Umemuona?
Dodi nisikilize.
Kuna analo litafuta
Hakuna namba 10 yoyote Tanzania wa kumweza Fei Toto.
kwenye maongezi yako yote Yanga umeitaja mara 4.
Tanzania.
Wewe umeulizwa unacheza na Coast.
Afu Costa ataliweza wapi? Ataliweza wapi?
Unaulizwa unacheza na Coast. Kwani usiwataje kina Mtenje Albani?
Sasa swali lake zuri.
Kwani usihangaike na wale wachezaji wa Coastal Union walokoma kwenda Simba?
Yanga wameingiaje?
Kwani usiwataje hao?
Sasa kama
Wewe unacheza na Coast, Yanga uchacheza naye kakasha kutwanga, kakashachukua kombe shekhe. Ah.
penalti zile mwenyewe. Wewe umenifunga kwa njia ya penalti, penalti zile mwenyewe bwana Godi.
Wewe umefungwa ardhi gani umefungwa?
Unasema?
Umefungwa kwenye ardhi gani kombe la FA finali?
Umenitoa Zanzibar kwa njia ya penalti.
Nimekutoa vipi shekhe?
Umenitoa bwana, hujanifunga, umenitoa.
Mimi nimechukua kombe kabisa mkononi mwako, kombe liko pale katikati. Tunagombania mimi na wewe kwenye ardhi hiyo hiyo ya Zanzibar. Saizi unacheza na Coast. Hebu jitahidi sana kuwataja wakina Mtenje, si kina nani huko. Wataje hao.
Wakina Alawi sijui Lawi yule.
Wakina Lau sio nani. Wewe unahangaika na Yanga unasema Mudasiri kwa Faisali, haya finali. Mudasiri yuko Yanga, Faisali yuko Azam. Bingwa nani? Bingwa nani?
Bingwa yuko amekoja penalti, tumebahatisha.
Wewe naye umeataka mwenyewe, wewe umeataka mwenyewe.
Nimeataka wapi Dodi?
Usiwataje au usiwataje.
Nisikilize nakwambia, mimi
Wewe.
Hapana, wewe hangaika na Coast.
namwahidi huyu hapa huyu. Namwahidi Godi.
Swali lako liloulizwa hilo.
Mimi naenda fainali nampiga Coast. Yanga nifuate. Akinifunga huyo Yanga akichukua kombe Ngao ya Jamii,
Unataka tena?
Kwa nini unasema Yanga?
mimi naenda kulima kijijini, sitaki tena kushangilia mpira.
Kwa nini asiwe Simba? Kwa sababu Yanga anacheza na Simba. Wewe kwa nini unasema Yanga? Kwa nini unasema Yanga?
Nimesema Yanga nifuate.
Maana Simba kashafungwa.
Unaelewa? Nimesema Yanga nifuate. Ninaposema Yanga nifuate ujue kitu kimoja. Mimi nasema hivi, kwa kile kikosi cha Azam FC Sijamuona.
Hebu tafuta kwanza kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Angalia kwenye mashabiki wa Simba na Yanga. Toka kuanzishwa Azam mpaka sasa hivi mashabiki wangapi wa Yanga wametoka kwenda Azam?
Shehe, upo kizimbani hapa?
Tafuta hapo utapata takwimu.
Haupo kwenye kizimba cha msikiti shehe.
Yaani mimi naweza nika Google nikajua
Muulize Godi huyu. Hakuna mwanachama wao ametoka kwenda Azam na kapewa kazi.
nani huyo Godi nani?
Muulize huyu, anamjua. Yule aliyekuwa analialia yule. Hakutoka Yanga kwenda Azam. Sasa wa Simba yupi niambie aliyotoka kwenda kule? Kwa hiyo ndio maana huyu muda wote alipozungumza akaianza Yanga.
Na wewe kwako, na wewe kwako, na wewe kwako ulotoka Simba akaja Yanga.
Sijui umenielewa?
Na wewe kwako ulotoka Simba akaja Yanga.
Yupi
Haji Sande Manara.
sasa Haji Sande Manara unakuja kumweka.
Haji Sande Manara wa nani? Si alikuwa kwenu akaja kwetu?
Kazaliwa wapi? Kazaliwa wapi?
Kuzaliwa alikuwa kwenu.
Alikuwa kwetu kikazi kama alivyo Privadino katika Yanga.
Basi na Steve Kulialia alikuwa Yanga kikazi, kaenda kwenye timu yake ya mahaba.
Mpaka leo kesharudi.
Hajarudi, yuko kule kule.
Sasa yuko kule kule kwa sababu kule ndo amenunuliwa kule.
Karudi kwenye familia yake. Steve Kulialia alikuja tu kuchukua furaha muda mfupi, hata anaruhusiwa.
Kwa hiyo hawa ndio maana huyu bwana anamlaumu kwa sababu hapa mazungumzo yake alipoanza huyu anasema nicheze na Yanga. Nicheze na Yanga. Hakuisema Simba kwa sababu anajua kwamba hawa ni mashabiki wa Yanga. Ndio maana Kisugu akasema kwamba hawa wote Yanga.
Huyu anajua wewe huyu.
Mtu wa Azam yeye kashamaliza na timu yake ya Coast. Leta maiki sasa. Sasa ndo balaa linaanza. Sawa eh? Najua mimi, najua. Kafungwa 7. 7 nje ndani, lakini ninavyojua mikelele hapa. Utafikia alofungua 7 yeye ndo alishinda hizo mechi. Miraji, shika. Kama maiki je kwa Juma. Kisugu tulia kidogo, tulia kidogo Kisugu.
Unasemaje Dodi?
Itakuja.
Dodi unasemaje?
Ah, tuma niache wa Kisugu bwana.
Nije barashia kwanza leo naenda kama magoma.
Miraji. Miraji. Ngao ya Jamii, Azam na Coast, mtu wa Azam kaongea. Simba na Yanga uwanja wa Taifa. Mna kidonda kikubwa. Sijajua kama kimepona au hakijapona, sijajua.
Cha kwanza mimi nawashukuru kwanza TFF.
Unawashukuru nani?
Nawashukuru sana TFF. Sana sana. Unajua mara nyingi ngao zinachezekaga mikoani.
Godi vumilia.
Ushanielewa? Kuna ladha fulani tunakosa. Dodi, utaona ubora wa Simba jinsi tulivyojipanga msimu huu.
Miraji.
Sikiliza Dodi.
Mimi siwezi kukaa kimya, naweza kuhoji maswali.
Sikiliza. Tunakubali Yanga wapo vizuri. Tunakubali Azam wapo vizuri. Lakini Dodi, sisi tupo vizuri zaidi.
Miraji, timu yako mpya sasa zaidi ya nani?
Hey!
Na timu hujaiona iko Misri.
Dodi, nikwambia kitu kimoja.
Hata mechi za kirafiki hajacheza.
Nikwambia kitu kimoja Dodi. Msimu ulioisha, si ndio?
Wekeni hadharani.
Washabiki wa Simba siku tunapiga kelele kwenye engo nyingi sana.
Nacheza kwa siri.
Si unanielewa? Na hizo engo zote viongozi walikuwa wanaona kabisa kweli tuna haki na wameziboresha. Kwani siku hapo tunaongea uongo?
Mko mmeongea kweli.
Sasa tunachokiongea sasa hivi ndio kipo hivyo. Watafuta washabiki wa Simba 10, waulize timu yenu mnaiamini? Ukipata 8, yani ukipata 8 wanasema tunaiamini, wamepungua wawili. Dodi, sina uwezo wa kukupa kiwanja ila nitakupa 10,000 ya bando. Wote 10 tunaiamini timu yetu. Dodi, nisikilize kitu kimoja.
Sasa kwa timu ipi jamaa?
Dodi, sisi hatupingi kufungwa. Sisi hatupingi kusuluhu. Sisi hatupingi kushinda. Ila hatuhitaji kuoneshana vidole. Ndio Simba hii. Acha boli litembee Dodi. Wewe kwani una hofu gani? Si unanielewa? Yaani sisi Dodi tukifungwa.
Ofu yangu mimi. Ofu yangu naijua.
Sikiliza Dodi, tukifungwa tunamheshimu yule aliyetufunga. Dodi. Hivyo Dodi wewe.
Yanga timu wanao hawana timu. Yanga wana timu hawana.
Dodi.
Ameshakubali kana kikosi kizuri. Si amesema?
Nisikilize Dodi. Dodi nisikilize.
Unajua ukiongea maiki hapa inakuchukua.
Huyu ana matatizo.
Haina shida.
Dodi, sisi tunamkubali Yanga kwa ubora wake wala ipingiki Dodi.
Wewe
Sasa kama anatukubali tena sisi ni nani?
Tunakubali Azam kwa ubora wake wala ipingiki. Ndio maana sisi tumeandaa timu ya kwenda kushindana. Dodi, msimu ulioisha Dodi, kama unakumbuka kwenye interview zangu nilikuwa naongea vitu vingi Dodi. Lakini msimu huu Dodi, hivyo hujiulizi kwa nini mimi najiamini?
unajiamini kuna kwa nini unajiamini?
Ehe, nachojiamini cha kwanza, usajili tuliofanya 100% watu wa Simba tumelizika.
Aya. Inna lillahi.
Wa ina ila
Subiri basi.
Inna lillahi.
Kitu cha pili Dodi, Mo toka wewe mwenyekiti wa bodi hajawahi kushika nafasi ya pili. Unaijua hiyo?
Wajua hivyo.
Hiyo unaijua?
Hajawahi?
Kushika nafasi ya pili kwenye ligi.
Mpaka naondoka kwenye bodi.
Mo watu wanatambatamba hapa, aliondoka.
Miaka yote minne ndio mwenyekiti wa bodi.
Moja iko wa pili.
Ni wapi nitajie? Toka yeye mwenyekiti wa bodi nitajie mwaka gani kashika nafasi ya pili? Hebu nisaidie wewe. Mimi labda nimesahau. Unajua mimi Dodi nikisahau nakubali kukumbushwa. Alafu wala sipingi. Kwa sababu ni binadamu nakubali madhaifu yangu, nikumbushe.
Ana vitu huyu.
Dodi, Dodi. Yeni Dodi. Mimi nachofurahi. Benjamin Mkapa boli litatembea.
Sana.
Ushanielewa?
Ya Mgunda tena.
Sijui unanielewa? Mchezaji atajulikana, mzee atajulikana. Alafu tutaulizana kwa nini Spain ikachukua Euro akiwa na watoto? Tutaulizana hapo.
Alafu haya masuala yenu kusema Yanga wamesajili wazee hayo.
Wewe unanielewa Dodi?
Nakuelewa.
Sijui Dodi unanielewa?
Tulia bana.
Wewe Dodi unanielewa? Dodi. Yaani Dodi sasa hivi Simba ukicheza naye. Sasa hivi Simba ukicheza naye. Sisi tunakwambia kikosi panga wewe. Ambao unaona wewe unawaweza.
Bwana hawezi.
Wewe endelea.
Sisi unanielewa? Dodi.
Msimu hangaika nao huko.
Dodi. Azam ipo bora sana. Azam ana nondo. Ila kutokana hana watu ambao wakiwakilisha Azam. Lakini Azam ana timu. Shanaelewa?
Watu wa kuwakilisha wapi sasa?
Eh?
Wa kuwakilisha wapi?
Hana mashabiki wa kweli, ndio maana Azam haifuatiliwi. Lakini mimi nachokwambia, mimi sina kacha mazi. Azam ana nondo, Azam ana timu. Shanaelewa? Mimi sina hofu na Costi. Sina hofu na Costi. Ukiniambia Costi na Azam, nani anaua? Azam ana 80% kumfunga Costi. Shanaelewa? Mimi na Yanga ile ni dabi. Ile ni nini? Ile ni dabi. Ushanaelewa? Kama ile ni dabi, tutaiacha kama dabi. Ila nakwambiaje?
Ngoja.
Mimi siwezi kukubali.
Wewe unatakaje kwani?
Dodi.
Wewe unatakaje?
Wewe Sikiliza Miraji.
Wewe unatakaje?
Wewe una vijana. Wewe una vijana. Una vijana. Tuanze kutajiana booster moja moja hapa, mimi na nani ana vijana?
Sawa, taja.
Ayubu Akredi ana umri gani?
Ayubu miaka 24.
Nilete.
Dodi. Pasipoti haisomi umri.
Sawa, hiyo hiyo twende kwenye pasipoti.
Pasipoti haisomi umri, ya kusafiria haisomi umri. Ayubu ana miaka 24.
Kwenye pasipoti ya Vijeba. Twende kwenye pasipoti ya Vijeba.
Moja moja, moja.
Ayubu Lakred na Djigui Diarra.
Diarra sasa miaka 40. Diarra miaka 40.
Pasipoti hiyo.
Diarra miaka mingapi?
40.
Sawa, hapo sawa. Mimi nakaa.
Basi kama anasema
Kama Diarra miaka 40, sasa tunawaachia tuache tarehe 8.
Hatuzungumzi chochote.
Diarra ana miaka 40, sasa nataka umri. Tunaenda kwenye umri wa pasipoti. Ayubu ana miaka 24.
Yao kwa
Godi.
Godi.
Godi. Mwache atambe na Simba yake, mbona utatamba na Yanga?
Ana timu ya kutamba bwana.
Wewe, hiyo golini. Hiyo golini. Wewe ni kwanza niulize. Huo mziki nisikilize. Dodi, huo mziki sio tunacheza na Yanga kwanza uelewe kwanza. Huo mziki na kupangia. Huo mziki na kupangia sio na Yanga.
Masatu na wapi?
Huo mziki finali na Wydad Casablanca Benjamin Mkapa hapo. Fetu kakasirika, kocha Simba kakasirika, Morocco hapo Suluhu. Kwa nini tumewacha Morocco Suluhu? Benjamin Mkapa fainali ya pili hiyo. Uliza sasa golini ipo nani? Niulize Dodi, golini ipo nani?
Golini ipo nani?
Golini Mwarabu wa Hispania. Ayubu Lakred.
Mzee Magoma anaongea. Magoma.
Mwarabu wa Hispania, Ayubu Lakred.
Kwani Ayubu na Diarra nani bora?
Utajua mwenyewe hii mimi nakuwa
Hilo.
Wewe nisikilize. Golini mwa afu Yanga eh?
Miraji naomba.
Mbona kikosi unakikataa?
Naomba
Uliza namba 2.
Namba 2 nani?
Uliza namba 2.
Namba 2 nani?
Dani Alves Kijili. Fullback anakupa kila kitu. Anakupa Dani Alves Kijili.
Ndio kapo jina hilo?
Kevin Kijili, Dani Alves. Sio mimi. Sio mimi wa Moro wa Nisikilize.
Miraji tunakuheshimu.
Mwache amalize.
Anaitwa Magoma. Anaitwa Mzee Magoma, sio Miraji.
Ushanielewa? Hakuna noma, hakuna noma, hakuna noma. Kwani wewe umjui? Wewe hakuna noma umjui?
Burkina Faso hii.
Burkina Faso, Burkina Be, hakuna noma. Mtu chuma hiyo kushoto.
Hapa kati
Na hapa kati. Na hapa kati ushawahi kumshuhudia Wilson Muleka? Alson Muleka ushamshuhudia. Hiyo Zambia 93 mwanamume mmoja kaenda juu huyo. Kalabasha Mo. Mimi naku 93 unamjua wewe? Muleka ya Zambia, Zambia ushaishuhudia 93. Kuna mtu mmoja ako pale Alson Muleka kaenda juu hivi.
Chini hapa holding.
Sijui unanielewa? Sasa huyo Alison Muleka huyo ndo Kalabasha Mo. Chini hapo. Che Malone Fondoh. Ukuta wa Eliko. Juma anaujua. Sasa namba 6. Namba 6 chagua mwenyewe. Nikuwekee N'Golo Kante au nikuwekee Mikel Obi, Agostino Kojefa. Sema wewe.
Dodie.
Hiyo sichezi na Yanga Dodi samani. Hiyo nacheza na Wydad Casablanca hiyo. Finali hiyo.
Wote maluza hao. Anawataja wote maluza hao.
Wewe unanielewa Dodi?
Hao maluza wote anawataja.
Hujaniuliza namba 7. Hujaniuliza namba 7 King Joshua, mfalme wa Zambia.
Kama unanichukua hivi.
King Joshua mfalme wa Zambia. King Joshua mfalme wa Zambia. Au unaweza kumuita Robinho namba 7 huyo anachukua.
Unajua
Namba 8 sasa Bruno Fernandes Ureno hapo. Mtu mmoja na rasta fufundi sana. Dodi wewe. Twende tarehe 3 Dodi wewe. Paka. Wewe Dodi wewe. Sasa uliza namba 9 sasa. Wewe tatizo lako unaniuze uniulizi. Hujaniuliza namba 9.
wewe nilitoa kwake. Wachezaji walibakia
Ese Mukwala, Ese Mukwala. Wanamuita Didier Drogba wa Afrika, Ese Mukwala.
mama yangu.
Sijui unanielewa hiyo 9 hiyo Dodi. Kila mpira ukipita Dodi unaokota. Ana uwezo kuchukua watatu, anaenda juu, anaenda chini. Sasa uliza namba 10. Uliza namba 10 Dodi. Nenda nenda Ivory Coast mpaka leo analia. Kleberson, Kleberson. Hiyo Brazil 2002. We Dodi, ushamshuhudia? We Dodi. We Dodi. We Dodi, ushamshuhudia Kleberson 2002 wa Brazil achukua World Cup?
Basi ule ufaidi.
Eh? Huyo Jean Charles huyo Kleberson. Ivory Coast wanamuita Kleberson wa 2002 ya Korea anachukua World Cup Brazil, ndo anamfananisha na yule Jean Charles Kleberson namba 10. Sasa niulize sasa Dodi. Dodi sasa uliza 11. Uliza 11. Black Jangwa, Black Jangwa, Black Jangwa.
Magoma anaongea.
Kamuuliza Ally Kamwe, mchezaji gani ulomsifia kipindi ligi inaendelea na ukasema kiungo bora wa ndani Awesu Awesu. Rasta tupu hapo kati. Babake Dodi. Uliza Sabu. Sabu bado hapo, hapo dakika 70 hapo. King Faida anaturusha. Dakika 70 King Faida anaturusha hapo. Dakika 70 King Faida anaturusha. Hapo tunaongoza chuma hizi. Wydad amini hapo. Afu kocha anasema majua anasema nifanyaje Sabu na huwa midfield moja afu naongeza winga. Limpanju. Wewe Dodi wewe. Dodi wewe bado hajafika. Bado hajafika usiogope, bado hajafika.
Sikia la, nasikia la.
Dodi nimemtaja Limpanju kastuka. Huyo bado hajafika.
Unajua mimi nilikuwa nasemaje?
Hapo sasa.
Yaani light ingekuwa mtu kakaa kwenye kompyuta anatengeneza tarehe, tungeenda kumshauri zile tarehe zisisogee, zirudi huku nyuma.
Umemaliza?
Wewe Dodi, huo mziki na Wydad ujue. Huo mziki na kupangia na Wydad Casablanca.
Tarehe 17 mbali, tarehe 8 mbali.
Ushanielewa?
Sio Yanga tena.
Eh?
Sio Yanga tena.
Ya Yanga.
Yaani unaopanga sio Yanga.
Mbona mnatofautiana sasa?
Ya Yanga. Yanga pale tunaweka Yusuf Kagoma, tunaweka N'Golo Kante, Mzamiru Yasini. Hiyo na Yanga hiyo.
Si ndio ulipigwa na
Babu anachukua
Pale mbele pale tunaweka Fred Michael, umeona? Hapa chini tunamweka Sebastian Veron, Fabrice Ngoma.
Striker bora barani Afrika.
Sebastian Veron, Fabrice Ngoma.
Hivi mbona uko Simba?
Winga Kibu Dennis, winga Kibu Dennis, sio
Hujamtaja kwenye line ya kwanza.
Utaongea wapi tena?
unaelewa? Winga Ladack Chasambi. Hiyo na Yanga hiyo. Fullback Shabalala, fullback Shomari Kapombe. Sijui unanielewa? Hapo kati namweka Hamza, namweka na Hussein Kazi. Golini usiulize. Namba 1 sasa hivi Taifa Stars, Ali Salimu. Hiyo na Yanga. Huo nilokupangia mwanzo na Wydad nilokupangia sasa hivi na.
Ya watu wazungumzao. Kwa sababu sijaona unazungumza habari za
Mechi na Yanga
Naam.
Magoma hapa, mimi
tarehe 8.
Ndio.
naondoka.
Ndio.
wewe unataka na Magoma si umezungumza.
Sisi tuko vizuri. Kama ndugu yangu Miraji alivyojaribu kutambua hapa na kuzungumza, sisi tuko vizuri.
Sijaona uzungumza habari za Magoma.
Kwanza mimi naona tarehe 8 mbali sana.
Babwaje.
Tarehe 8 ni mbali. Kama kungekuwa na uwezekano wangefanya hata leo saa 10. Mbali mno.
Au airport pale, au airport akishuka pale. Tuweke magoli airport pale.
Ba line up inayotoka unaionaje? Na hiyo tumepanga ziko mbili. Hiyo ya mwisho ndio ya Yanga. Nasema hivi, ikiwezekana ndio kama una namba ya simu ya Karia, Nisikilize.
Kwama. Sikiliza watu wanaokutajia vitu ambavyo hawakupi na data zao.
Nisikilize.
Yaani huyu angekuwa anakutajia mtu, anakupa na statistiki zake.
Sio kazi yako. Wachezaji wako wateja wa kwako. Sisi tumetaja wa kwetu.
Angekuwa anakupa na statistiki zake kweli. Sasa mtu anakutajia Awesu Awesu analamba mate, Awesu Awesu, Awesu Awesu nani?
Wewe taja wa kwako, sisi tumetaja wa kwetu. Nasema hivi. Ikiwezekana.
Ulipotea Morogoro wewe. Morogoro ulipotea
Awesu Awesu nani?
KMC na Yanga Morogoro ulipotea pale katikati.
Nimepotea mimi?
Hujui.
Nimepotea mimi?
Unaomba po. Wewe ulikuwa unaomba po.
Nimepotea mimi Dodi?
Ndio, wewe unaomba po.
Dodi, nimepotea mimi? Mechi imeishaje?
Omba po.
Masatu asiojiwe.
Mechi imeishaje?
Alishaikataa Azam simuoji. Leo kaja kuchutama hapo anafanya nini mbea huyu? Wewe ulisema Azam mimi sitaki wanioji.
Sawa sawa.
Bana nasema hivi.
Wewe ulisema.
Tema bungo hilo.
Hawa ni kitete kishaanza kuwakuta.
Tema bungo hilo. Mwambie ateme buzi kwanza.
Hawa ni kitete kishaanza kuwakuta mapema. Na mimi naomba kama kuna mtu ana namba ya simu ya watu wa TFF yoyote, tufanye saa 10 leo.
Jinga.
Huku tarehe 8 mbali.
Wewe ushakula saba
Alisema
Simba wana ndege kukodi iko Misri pale.
wewe, tulia wewe. Wewe ushapigwa saba, tulia.
Ni wa kuwaita tu.
Yaani wewe ushapigwa
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
saba, tulia. Una cha kujitetea katika timu dhaifu kwenye ligi wa kwanza wewe.
Waje. Sisi ngao tunao sisi.
Wewe una tofauti gani na timu za ovyo?
Ngao tunao sisi. Ngao ndio nani?
Wewe umepigwa saba nje ndani.
Tunao sisi, mali yetu. Na tumeichukua kwao.
Saizi unapiga kelele na Awesu Awesu.
Bado tunao tena, tunaitetea sisi, ndio tunapoanzia.
Katika usajili mliowahi kufanya wa ovyo duniani, mwaka huu ndo mmepotea.
Ndio tunapoanzia hapo kwenye ngao ya jamii. Bado tunao sisi, hatumkabidhi mtu yoyote, tunaendelea kuwa nao sisi.
Mchezaji hata statistiki hawana. Mchezaji gani nyie mmepata?
Haya, Yanga sasa. Yanga anaanza kujibu mapigo.
Dodi, Godi usipate tabu.
Inakuja. Maiki yenu hii hapa itakuja. Yanga.
Mimi kwanza nianze na ndugu yangu Miraji hapa. Unajua nimeshangaa sana. Ndugu yangu familia. Unajua walikuwa wanapiga makofi wanashikilia. Huyu makofi walikuwa wanapiga. Na wachezaji walikuwa wanashikilia kama reference. Wachezaji wa nje. Sasa yale makofi yenu yote mlikuwa mnawapigania makofi ya nje. Sijui umenielewa bwana.
Lakini ni wachezaji sio wachezaji.
Miraji anakiongea kitu Nazaria hajawaona bado. Ila niwapongeze kwa kujipa hope. Mimi nilishaongea hapa Simba wana
Namba zinawabeba.
Nazaria namba wapi?
misimu miwili mbele.
Ya kutengeneza timu.
2027 sasa hivi wanatengeneza timu. Ndio maana hata mwambia Yanga na Augsburg kule, nyinyi mnafanyaje? Kakwambia mwalimu unafanyaje? Anakaa na kikosi.
Anatengeneza timu. Alisema.
Kwa hiyo anatengeneza timu, lakini msimu wa kuchukua kombe 20 20 na ngapi?
Mwaka gani?
27. Umenielewa bwana? Godi ngoja, godi ngoja.
Uendelea achana nao.
Hilo la kwanza. La pili, huyu anatakiwa mjibu Yanga mambo aliyofanya. Si yupo kwa kombe la Luza? Afike fainali, achukue kombe. Ili tuone kikosi chake ni nini? Ni bora. Umenisikia Miraji mara moja? Chukua kombe. Mimi nimefika fainali. Ukifika fainali bado hujanijibu. Chukua kombe ili uonekane kikosi chako bora. Cha pili anafananisha na hao maluza kina Raja, wote si maluza. Zamalek ni mzuri lakini mwaka huu sio mzuri, ka drop. Simba alikuwa mzuri lakini mwaka huu sio mzuri. Kwa hiyo anachukua reference ya maluza wenzake kwenye kombe lao la maluza la nani? La shirikisho.
Kwa hiyo Simba aendelee kuiga kwa Yanga.
Of course. Aendelee kuiga.
Huyu ana hatari huyu.
Huyu Dodi nani Godi kamwambia kitu kimoja hapa. Wachezaji atoe data kwa age. Joshua Mutale unajua ana miaka mingapi?
Huyu akusema Ayubu Lakred ana 24,
Mtu ana kipara cha kwangu kidogo mnasema ana miaka 24.
Ah, cha urithi kile.
Ana 24 yule.
Cha urithi.
Cha urithi?
huyu akusema Ayubu Lakred ana miaka 24 huyu.
Hakuna kipara cha urithi.
Dodi, Dodi.
Nani?
Huyu akusema Ayubu
Unasikika hapo?
Dodi,
Lakred ana
Ngoja ngoja.
huyu mpira kapenda juzu.
Ngoja ngoja, hamna.
Mpira?
Kapenda juzu.
mwenyewe sema na miaka 29.
Mimi napenda mpira,
Mtu wa hovyo duniani
Huyu
napenda mpira.
sasa.
mpira kapenda juzu.
Wewe hujakuja mjini.
Oh, Bateni umemshuhudia wa Manchester United.
Nani? Unaona mifano tu.
Bateni vichwa kubwa kama
Unatoa mifano watu mpira 1800 na kitu.
Wewe umesema kipara.
winga gani huyo? Winga gani huyo?
Si umesema kipara.
Mifano.
Obateni alikuwa na miaka mingapi Dodi?
Alikuwa na miaka mingapi?
Wazungu, nisikilize nikwambie.
Eh?
Sasa mimi utasema na miaka 24. Mimi utasema na miaka 24.
Tatizo lake tunapenda.
Ah, sasa wewe unakutana na miaka 24.
Hii kauli Simba
Eh?
Hamna vipara vya urithi kwani?
Simba wenyeji wa East Africa.
Hakuna kipara cha ulisi bana.
Onyango walimwambia mzee hawa.
Umesikia? Hakuna kipara cha ulisi.
Baadaye yuko wapi? Kipara cha urithi maana yake nini?
Pigo na nawaambia Simba wasipende kupeana hope namna hii.
Yeye hana.
Mwezi kama huu Ayubu
Kujifariji sawa, lakini sio hope kumaanisha watu. Hii ndio sababisha Kisugu kuwafirisha watu. Ndio maana nilisema moja ya watu ambao wamewafirisha mwaka jana Simba kufeli, Kisugu alichangia.
Sasa Kisugu alicheza?
Nini?
Kisugu alicheza.
Yeye ni influencer.
Influencer wa Simba.
Kashawishi vitu vibovu na vya kutokea.
Alikuwa anawalisha nani? Viongozi, mashabiki.
Mashabiki mpaka uongozi.
Huyu Kisugu huyu.
Wesi alikwambia anakupa shamba, alikupa. Kilitokea alichokuahidi.
Sasa kwani kabla
Sasa hawa ndio Simba, ndio maana hapa Miraji wakaongea, mimi naangalia wanapiga na makofi, wanapiga makofi, vitu vya kijinga.
au kabla wachizi baada wanakuwa na akili timamu.
Sijui Miraji, ngoja, ulikaa kimya, mimi nilikaa kimya unapozungumza. Nilitulia kabisa nikusubiri.
Spika huyo.
Ukiwa mwongeaji mzuri unakuwa uwe msikilizaji mzuri. Sijui umenielewa? Sisi Yanga hatuna kelele. Tumetoka Big Town, Tunaenda kucheza na watu duniani huko.
Sio naenda kwa mechi.
Sijui umenielewa bwana? Watu wapi? Duniani. Hawa wanaenda kutengeneza timu. Lakini angalizo na wapa watu wa Simba. Hope waiondoe sasa hivi. 2027.
Wewe kama ni rais.
Sijui umenielewa bwana? 2027. Hizi faraja wanazopeana sasa hivi ni kama unamtongoza mwanamke tu. Aliyakuwa anajua anaongopewa. Sijui umenielewa bwana?
Nimekuelewa.
Umenielewa hapo eh? Ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja Dodi.
Ongea hapa nakujibu hapa.
Dodi. Nimekwambiaje sisi hatukatai kufungwa. Hatukatai kushinda, hatukatai kusuluhu. Hatuhitaji kuoneshana vidole.
Tulia hapo hapo. Umesikia swali? Umesikia ngoja. Tulia hapo hapo.
Alafu basi.
Ngoja.
Nikamwambia kitu kimoja. Naheshimu ubora wa Yanga, naheshimu ubora wa Azam. Nilichofurahi TFF kuweka mechi Benjamin Mkapa.
Safi, umeongea.
Mchezaji nani? Nani sio mchezaji.
Basi. Ngoja
Nikamwambiaje Dodi, ile ni dabi. Ile ni dabi. Dodi, njoo uone ladha.
Ameongea vizuri. Mwanzo umemwambia
na kikosi nilichokipanga mimi. Aelewe mimi nacheza na Wydad hapo.
Kikosi wewe umetaja majina ya watu duniani, kikosi gani? Mimi nimekusikia umetaja watu waliofanikiwa. Aelewe kitu kimoja. Miraji ngoja. Wewe umemwambia kitu kimoja. Ana deni la 7-1 huo. Nje ndani. Umemwambia una kidonda kikubwa. Ili walipe, alipe Yanga Confederation, tumeingia finali, yeye achukue kombe. Ili nimuelewe timu yake ni bora.
Na wewe akupige 5.
Sijui umenielewa nani? Ndio hayo madeni atakuwa kuwalipa. Sio kutaja kikosi kwa siasa. Sijui umenielewa hapo.
Mimi nataka niongee swali moja.
Nataka nihamie kule.
Sawa, unahamia.
Ngoja unaenda kule.
Moja.
Unaniuliza mimi?
Umesikia Dodi?
Ngoja ulize swali.
Mimi dakika moja tu. Dodi.
Uliza mara Saba.
Mimi sawa kanipiga 5. Tunataka tuulizane.
7 nimekupiga.
Raundi ya kwanza kanipiga 5, ya pili 2, si ndio?
7.
Mimi naye nani kalipiza deni?
Nini?
Mimi naye nani kalipiza deni?
Nimezidisha.
Sawa, umezidisha. Sasa kuna kitu kimoja bado namdai.
Nini unamdai?
Mimi nimemfunga nikiwa pungufu alipe.
Hey, anataja Simba 2000 na ngapi ile?
Juma.
2000 na ngapi?
5 na 2 moja.
Eh bwana wewe wazima kweli.
Nimemfunga nikiwa pungufu alipe.
Kuna kitu kakosea.
Mkumbushe.
Kuna kitu kakosea Miraji.
Tunahamia kule.
Miraji anaongea lakini sometime anapoteza kidogo. Wydad hayumo kwenye shirikisho wala kimashindano yote kimataifa. Wydad anacheza hivi finali.
Mfano tu.
Ah, mfano. Hayumo. Hayumo. Hayumo.
Nipe swali.
Ehe.
Nipe swali.
Swali kwamba
swali umeshaulizwa tangu kule.
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii uko na Yanga.
Ngao ya jamii mtetezi.
Mtetezi.
Ngoja kwanza ngoja.
Na unaonaje mechi safari kipindi hiki? No, tarehe 8.
Yes.
Eh? Unacheza na mtu ambaye amekupiga nje ndani.
Kwenye nini? Kwenye ngao ya jamii uko kwenye nini? Maana usichanganye vitu hapa.
Kwenye ligi.
Tatizo lako Dodi, unahoji kwa kuchanganya. Hapa umekuja na mada ya ngao ya jamii. Sasa tuzungumzie ngao ya jamii.
Sawa.
Umenielewa eh?
Sawa.
Hapa umekuja na hoja ya ngao ya jamii. Ndio hoja yako ya kwanza.
Ambayo unacheza na timu iliyokupiga 7.
Kama nimekuja na hoja ya ngao ya jamii, maana yake ni kama mwaka jana ngao ya jamii mtawafunga Yanga, kwenye ligi mtapigwa zote mbili, ndio hivyo?
Kwenye ligi tutaanza tena.
Aha, kwenye
ngao ya jamii hawa ni kawaida.
Kwenye ngao hatuanzi tena.
Yaani kama ni sunna kwao hawa.
Kwenye ngao hatuanzi tena.
Sijui umenielewa?
Ila kwenye ligi tunaanza tena.
Na mpaka wakalalamika penalty, wanasema goalkeeper alikuwa anatoka.
Haya, swali langu linalokuja sasa, maswala ngao ya jamii kule washayamaliza. Maana maswali yana maama. Aishi Manula imekuwaje?
Ni mchezaji wa Simba.
Mbona hajaenda kule wapi Misri?
Wapi?
Misri.
Kwani wote wamekwenda kule?
Ambaye hajaenda naye.
Sasa mimi si unieleweshe basi.
Ndio nakuelewesha.
Mbona Mimi nauliza maswali tu.
Wewe si umepata habari wote.
Yaani hayo majibu yake.
Yaani mimi
swali lingine linakuja jibu lake na swali.
Sawa.
Si umenielewa?
Aishi Manula hajaenda kwa sababu gani? Kwa sababu wengine hawajaenda.
Bado anaumwa.
Aishi kapona bwana, na mazoezi anafanya.
Wewe ndo daktari wake.
Aishi kapona bwana.
Wewe ndo daktari au wewe ndo kiongozi wa Simba? Mimi mwanachama wa Simba nalifahamu kwamba viongozi wamekushasema kwamba mchezaji yule mpaka taarifa zitoke kwa daktari wake.
Anaumwa nini Aishi?
Aishi anaumwa nini?
Kwani alikuwa anaumwa nini toka mwanzo?
Huyu nongwa, huyu ananongwa. Unajua Kizaramo nongwa, yule ananongwa.
Dodi.
Kwani anaumwa nini?
Wazalamu wanaita nongwa kwa sababu unapoulizwa sema yule anaumwa kitu fulani na kitu fulani kitu fulani, ndio maana hakwenda. Lakini ukimuuliza kitu, kwani wewe unajuaje?
Sasa ile nongwa Kizalamo hata huyu anajua.
Basi Lameck Lawi si wamemtangaza mchezaji wao.
Huyu naye anajua huyu.
Mbona hajaenda naye anaumwa?
Muulize huyu Kizalamo nini?
Kumbe unalijua hilo.
Muulize Dodi huyu Kizalamo nini?
Lameck Lawi naye anaumwa.
Eti nongwa
Kumbe unalijua hilo.
Lameck Lawi naye anaumwa.
manake.
Kumbe kuna wachezaji wengi hawajaenda kule.
Tuambie basi. Lawi naye anaumwa.
Ndio maana nikakwambia kila mchezaji ana tatizo lake.
Na hili la Manula, hili la Manula hakuna yoyote atakujibu.
Mzee wangu umesema ana nini huyu?
Ananongwa.
Okay, kwa hiyo Aishi anaumwa.
Na sio yule tu.
We.
Wengi hawajaenda, Kibu yupo kule.
Ah, sawa.
Kibu umempa hela yake?
Sawa. Imefungwa VAR na itatumika kwenye ligi.
Haya hapo.
Sawa.
VAR hii sasa inakuja kuleta mgogoro kwa hawa mabwana.
Aya.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Umeona tatizo lake yule, umeona?
Aha.
Mgogoro mkubwa utakaokuja kwa hawa, na hawa wataingia uwanjani kawaida yao.
Tatizo nini? Muulize tatizo nini?
Young Africa kwa VAR watakuja kuingia uwanjani. Kama walivyoona wameonewa South Africa. Sawa. Kama kule walikuwa wachache, kule walikuwa wachache, South Africa hawakuwa wengi, Yanga walikuwa ugenini.
Huyu ananongwa. Tumenyimwa goli hatukuingia uwanjani, tuingie uwanjani.
Sijui umeelewa?
Ananongwa yule.
Lakini hapa hawa watavamia uwanja hapa Tanzania, manake
Yule ananongwa. Tumenyimwa goli.
Na VAR
muda wote VAR itakavyoamua.
Dodi, Dodi, sikiliza tumenyimwa goli South Africa sisi.
Sawa sawa mzee wangu.
Kwa nini umma kuingia uwanjani?
Wewe ulikuwa mgeni kule.
Tuje kuingia uwanjani hapa na uwanja wa Taifa.
Mamelodi sisi.
Kule ulikuwa mgeni.
Kwa hiyo kumbe ustaarabu mnao.
Yule ananongwa.
Tumenyimwa goli na Mamelodi. Video kipo.
Ana watu yule, ana watu.
Kwani Godi, kwani timu
Wewe nini bwana?
Dodi.
gani ilivunja viti?
Dodi nisikilize.
Yanga.
Nisikilize mimi.
Nongwa sana nani mwana nani?
Sawa? Wewe umeniuliza mimi
Nani alivunja?
Dodi, usiongee kwa sauti ndogo, kuna swala lingine mwambie.
kuhusu VAR.
Unabidi ongee kwa nguvu. Godi, nani alivunja viti?
Hii nimekuhukumu.
VAR
Hapo muulize hilo.
Ulijua matumizi yake.
itakayokuja kumletea shida ni Young Africa. Kwa sababu washafunga magoli hapa, goli linafungwa lakini refa anasema kona.
Yanga na Lipuli hiyo.
Sijui umenielewa? Yanga na nani?
Na Lipuli.
Unaikumbuka eh?
Taifa.
Sasa hawa baadaye haitaleta mgogoro. Hawa goli halijaingia lakini refa anarudisha kati. Wanamwambia nenda kaangalia, hataki. Je, ikiwepo VAR?
Goli imeingia wapi?
Yaani halijaingia goli, hata mstari halijavuka.
Wapi muulize?
Wapi South Africa?
Hapa
Subiri ngoja.
Hapa Godi, sio peke yake.
Subiri ngoja. South Africa Yanga alidhulumiwa hajadhulumiwa?
Mechi gani?
Kwenye ligi hapa amefunga Nzengeli.
Haina shida.
Hey.
Nazungumzia mechi ya Mamelodi na Yanga South Africa. Yanga alidhulumiwa hajadhulumiwa?
Hajadhulumiwa.
Godi.
Hajadhulumiwa.
Hapa naomba unihamishe.
Wewe si unaamini VAR?
Dodi hapa naomba unihamishe.
Godi.
Naweza nikampiga kembu.
Dodi.
Na huyu mtu mzima.
Dodi. Dodi, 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 Dodi nisikilize.
Sawa. Sawa.
Wewe si unaamini VAR?
Ndio.
Yaani rais wa CAF anasema Yanga amedhulumiwa goli.
Wewe ulitaka asemeje?
Huyu mtu yuko huku jamani anasema Yanga hajadhulumiwa.
Kesha kuja hapa aseme nini?
Dodi naomba unihamishe hapa.
Kwenye ardhi ya wenye Yanga wenyewe akubali.
Nihamishe nipande sehemu nyingine nikae mimi. Utakuja kutia kembu bure
Utaoji wao sijaruka.
Hii kupiga piga mabao wala haina sababu.
mimi. Utakuja kunipa lawama. Rais wa CAF anasema Yanga.
Mpe maiki Godi. Mpe maiki Godi. Godi.
Dodi, Dodi, Dodi.
Hii hapa mimi ukiongea.
Ishike wewe hivyo hivyo.
Maana
Ishike wewe.
Shika maiki Godi.
umenihoji mimi, yeye hataki.
Ishike wewe hivyo hivyo.
Haya basi.
Dodi, Dodi.
Dodi, hebu tulia kwanza.
Rais wa CAF.
Tuliza munkari basi.
Rais wa CAF Motsepe amekuja Tanzania.
Tatizo lao hawabishana mpaka ufe. Daima mbele nyuma mwiko. Ndio shida yao.
Ile Mamelodi ni timu yake kabisa. Yeye ndio tajiri wa Mamelodi Sundowns. Si ndio tumecheza nao wale. Rais wa CAF anasema Yanga Afrika lile goli wamefunga ni la halali na klipu zipo. Si umenielewa? Huyu leo anahojiwa hapa yuko Kimbiji, si hapa panaitwa stesheni. Yeye anakwambia Yanga hajadhulumiwa. Na tumedhulumiwa goli, VAR ipo na tujaanzisha vurugu Dodi. VAR si tuko tunaitaka sana kwenye ardhi hii. Na ukitaka kulijua hilo, subiri tarehe 8 Dodi. Timu yote ambayo analingalinga nayo hii. Timu yote wanapiga nayo kelele. Subiri tarehe 8 uone VAR.
Kwa hiyo tarehe 8 unampiga Yanga.
Yaani wallahi nakwambia huyu zile si nilijumlisha.
Unampiga Simba. Wewe unasema wallahi Godi.
Zile si nilijumlisha. Hizi sijumlishi. Zinaanzia pale pale zinaishia pale pale.
Sio wamesajili, lakini
Shekhe nakwambia mimi utakuja kusikia somo la chemistry na physics kwenye mitandao yenu hiyo. Kwamba pale hapajapatikana chemistry, pale hapajapatikana physics.
wamesema moja hii kwaga wa pili.
Tumechelewa kuweka kambi, hatujaenda wote.
Moja hii kwaga wa pili alisema Miraji. Ni kweli?
Dodi si yupo? Ina maana hiyo Mohamed Dewji unaizungumza wewe ina miaka mingapi Simba hapa? Ina miaka mingapi? Yanga bingwa mara tatu mfululizo alikuwa wapi?
Hakuwepo.
Kwa timu yao hawa wanasubiri kitajiri kiwepo.
Hakuwa mwenyekiti wala hakuwa mdhamini.
Ndio maana maisha yao si tuliyakataa Dodi.
Hakuwa mwenyekiti wala hakuwa mdhamini.
Kama wanazungumza hayo sasa hivi, tukutane tarehe 8. Hawa wakiwa wanazungumza kabla ya mechi,
Dodi keshamaliza.
wakizungumza baada ya mechi anawarudia.
Muulize keshamaliza.
Sema
Muulize keshamaliza.
Nyinyi hangaikeni wenyewe wawili hapo.
Mimi kumaliza siwezi.
Hangaikeni wenyewe.
Mimi mpaka kisha ndo nimemaliza.
VAR ya mfano kwa mara ya kwanza ililetwa hapa na kampuni gani?
Azam.
Sio miaka hii, nasema VAR ya kwanza.
As.
Goli la Hassan Musa Mgosi unalikumbuka?
He, mwaka gani?
Kumbuka wewe mwenyewe. Kumbuka wewe mwenyewe.
Ilikuwepo VAR ilikuwepo?
Televisheni inaonyesha.
Wewe mzee, VAR unaijua? VAR unaijua, ndio maana nimekwambia Dodi ni Hamisi.
Dodi.
VAR anaijua.
Dodi, hebu nisikize mimi.
Musa Mgosi na VAR
Mimi si ndo tunazungumza. Mbona wananivamia?
Wewe una maiki. Wewe una maiki, wewe ongea.
Kwani VAR ni nini? Si marudio?
sio marudio.
Mwamuzi si atakiwa akaangalia marudio?
VAR ni video assistance referee, ndio kirefu chake.
Anakwenda kuangalia nani?
Referee msaidizi wa kwenye TV.
Anakwenda kuangalia nani? Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Haya, Musa Mgosi kaenda kuangaliwa wapi?
Subiri kwanza. Hawa tunawafunga goli.
Mnanisikiza? Wewe unafurahia VAR kuwepo au ufurahii?
Mimi VAR kuwepo katika nchi hii naifurahia kwa wale ambao watakao kuwa wanadhulumiwa.
Dodi.
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo ni sawa, yani ngoja ngoja. Kwa hiyo ni sawa kuwepo kwa VAR.
VAR kuwepo sawa sawa.
Dodi.
Ngoja kwanza, tulia Dodi, nini wewe mtoto mdogo?
Sawa.
Wewe Azam unataka kuzungumza.
Nasema hii VAR ilivyoletwa, sisi Azam FC msimu huu mabingwa VAR ikitendewa haki. Yaani VAR ikitendewa haki, sisi Azam FC msimu huu mabingwa.
Bora Kwa hiyo unaamini kwamba kuna watu walikuwa wanapewa ubingwa?
Nasema hivi, VAR ikitendewa haki, VAR ikitendewa haki, sisi Azam FC msimu huu mabingwa.
Mwache mwache mwache.
Ndio timu ambayo
Subiri subiri. Wewe mechi gani unayokumbuka ya Azam ambayo wewe umedhulumiwa?
naam.
Mechi gani ya Azam uliocheza na Simba na Yanga ambayo wewe umedhulumiwa?
Yaani nikihesabu mechi zetu za Azam tulizodhulumiwa, yaani Yanga sio bingwa.
Mechi gani? Taja mechi moja.
Wewe usipate tabu.
Ya kwanza Dodoma Jiji na Azam FC.
Mechi ya raundi ya pili ya Simba na Azam, Simba amefunga goal offside.
Amekuuliza mechi ya Simba na Yanga
Wewe ndio hujui.
Narudia.
Chama kafunga goal offside na wewe ndio ukaripoti kwenye taarifa.
Akasema mechi za Azam zilizodhulumiwa.
na Simba na Yanga.
Narudia zote.
Acha kudanganya watu.
Azam na Dodoma Jiji tumedhulumiwa.
Simba ndio anaongoza kumdhulumu Azam FC.
Kumbukumbu ninazo.
Huyu ndugu yangu anaenda sawa.
Kumbukumbu ninazo.
Dodi, nisikilize. Kama kweli VAR ikitenda haki kwenye ulimwengu wa football, Simba anaenda nafasi ya 7 ya 8, haki ya Mungu.
Nasema Dodi, VAR ikitendewa haki, sisi Azam FC msimu huu mabingwa. Ndio timu ambayo tunaongoza kuonewa hapa Tanzania.
Wewe Azam, wewe dogo.
Umeelewa?
Ebana, ngoja twende break kidogo sababu mjadala ushakuwa mzito, ushaanza balaa hapa.
Ngoja tukusaidie. Azam mechi ya kwanza walipoteza na Yanga kudhulumiwa.
Alafu baada ya muda mchache tutarudi.
Morrison anapiga kona ambayo
Ndio maana yake, ndio maana nimekwambia.
Tumerudi tena kwenye mjadala hapa.
Yaani VAR
Tumerudi kwenye mjadala. Leta mic. Kwenye mjadala tutarudi sasa. Huko mtarudi. Bwana Kisugu,
Yes kaka.
una uhakika gani kwamba safari hii kikosi chako ni bora na kikosi kipya, wachezaji wengi kishenzi wapo?
Kwanza mimi nishukuru sana. Lakini pia niwapongeze sana Azam TV. Wanafanya kazi kubwa sana. Licha ya kuchangia kwenye michezo, lakini pia Azam TV wanakuja kuchuja. Watu wanajua embe nani boga nani. Watu wameongea sana hapa. Kwanza niwape tahadhari waongeaji wa station. Hizi taarifa zinafika United States of America kwa kutumia kitu kinaitwa Azam App. Mimi Mzalamu nieleweke vizuri hapa.
Yaani kwa promo hiyo nampeleka dogo kwanza.
Azam App. Watu wako United States of America wanasikiliza watu station wanaongea nini?
United nini hebu elewa anaongea vizuri.
Seti kaka.
United nini? United nini?
So steady kwanza, aike sawa kwanza.
Wewe endelea bwana, wanakuprovoke wao. Wape mawe.
Mwacheni bwana huyu
Dodi, Dodi, kabla hajaendelea iseme vizuri.
Hiki ndio kusudio. Hili ndio kusudio.
Wote si Yanga yote kadeclare kwamba yeye
Wewe angalia Miraji alivyoongea.
hajasoma, yeye anasema.
Angalia namna mtu wa Azamu alivyoongea. Angalia namna ambavyo watu wa Simba walivyoongea. Tunakuwa wavumilivu kusikiliza ili tuweze kunjia kupita kwenye kujibu. Hawa wanarukaruka kama mahindi yanauzwa barabarani. Hawa tuwavumilie.
Mpira wa Afrika wewe unaufuatilia vizuri eh?
Na ndio maana tukamsajili Charles John Ahoua.
Ndio maana unamsajili Debora ambaye amemaliza ligi nafasi ya 13.
Charles John
Ahoua.
Ndio unaufuatilia mpira huo.
Ili kuonyesha kwamba Miraji yuko sawa sawa. Miraji anafuatilia mpira kwenye bara la Afrika. Maanake Tanzania kuna watu wawili, wapenda timu na wapenda mpira. Hawa wapenda timu.
Wanaipenda.
Na ndio maana ukiwatajia Debora Fernando hawezi kumjua, atamjua wapi huyu?
Hey, Debora jamani tena.
Si alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania yule?
Lebo wale wa Radio Tanzania yule?
Alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania.
Lakini umeuliza swali.
Ndio.
Vipi kuhusu Aishi Manula? Aishi Manula yuko Misri. Nani ana milioni anaweza kuweka?
Kaenda lini?
Wewe una milioni wewe.
Sisi tunakwambia habari za Simba.
Wewe una milioni bwana wewe.
Kaenda lini?
Una milioni wewe.
Kaka, weka hela yako. Weka hela yako. Milioni
Wewe kaenda lini haya Aishi?
Weka hela hapa.
Naam.
Kaenda lini? Usitoe hela kwanza. Wewe tuhakikishie tu, haina shida.
Aishi yupo ana siku ya 4.
Dodi, kama unakubali
Mchakato wa Aishi Manula kwenda. Nisikilize.
Wewe Musa Kawa, leta simu yangu nimpigie jemedari sasa hivi.
Mpigie. Mpigie.
Hii hapa simu yako.
Mpigie.
Wewe endelea kuongea, mimi nampigia jemedari.
Kwanza weke milioni.
Mpigie.
Weke milioni.
Uache.
Eka nne hujapata mpaka leo, eka nne hujapata.
Dodi.
Hao wache warukeruke, hao mimi ndo dawa yao.
Manula si huyo anakula naniliu miogo huko kwao.
Eka nne
Wanatulia tu hawa.
Au sio huyu?
hujapata, eka nne hujapata.
Aishi si huyo anakula miogo huyu.
Piga simu.
Yuko Kilombero
Piga kelele
Aishi
Estate
Inatumika.
Manula.
Kidatu.
Wewe endelea, atanipigia jemedari wewe.
Huyu atupigia kelele tu.
Si hapo kasema yuko Kilombero.
Angalia watakuchomolea watu wa Simba.
Endelea.
Wewe huyu alikuwa makazio zamani, angalia hela yako
Wache kidogo amalize.
Hebu achana basi Kisugu aongee basi bana.
itapotea.
Dodi, huyu sio Manula kweli?
Eh?
Piga kwa jemedari.
Aishi
Yuko Mkamba hapo.
Mkamba hiyo.
Manula amesafiri na Aishi Manula amekwenda kujiunga na kikosi cha Simba na maisha yanafanyaje?
Mkamba hivi.
Yanaendelea.
Sasa usubiri wewe ongea.
Lameck Lawi.
Lakini Dodi, wakati unafungua kipindi hawa hawawezi kukuelewa. Umesema wanakwenda kukutana tarehe 8, mnakwenda kukutana na bingwa. Hivyo wanaelewa maana yake
Bingwa mtetezi wa Ngao ya Jamii.
kwa nini? Kwa hiyo kesho kutwa unakwenda kukutana na nani?
Na bingwa mtetezi wa Ngao ya Jamii.
Wazalamu wanasema lile kaja, tunakwenda kuwapasua hawa.
Kisugu.
Kabula mbuli kayomoyo.
Pigia jemedari hapo. Sitaki kutoka dhaifu wako.
Kama unazungumza.
Meneja ya mchezaji.
Kama unikubali kunyimwa eka 4 sisi hatukubali.
Anatupiga matango hapa mtu
Na niwaambie wana Simba, wakati wa kutembea kifua mbele, wakati wa kutanua barabarani umewadia na umerudi.
Mnaongopewa tena. Mnaongopewa tena. Dodi, tulimuuliza hapa kauli hizi anazosema kuambia wana Simba.
Takuja kuambia usipite Mbagala wewe.
Hawa wote hao wanaangalia kaburi hao.
Wadanganye si madunduka wenzie.
Tulimuuliza huyu, wewe uliahidi kwamba Simba haitochukua ubingwa hutaongea
Acha wadanganye madunduka wenzie.
Dodi huyu nani?
tena. Imekuwaje leo?
Huyu nani?
Kisugu
Shehe, hii ni mechi ya pili.
amekaa juu ya friji.
Huyu nani?
Wakimaliza naambia wamemaliza.
Hebu mwacheni, mpeni nafasi.
Wakimaliza waseme wamefanyaje?
Anakataaga huyu.
Au dawa yao mimi.
Huyu
Sawa.
Una
anakataa dawa wana
Endelea basi,
dawa wewe.
Simba sio Yanga.
ongea ongea haraka haraka.
Hawa wana Simba walikuwa pembeni wanapiga piga mikono ndio dawa yao.
Wewe mweupe tu.
Unajua mimi kwa nini nakaa kimya?
Alikataa huyu, tulimuuliza, unakumbuka?
Unajua kwa nini nakaa kimya? Wakiongea kaka mimi nafanyaje? Au mimi napiga kwenye nini? Kwenye mshono pa.
Kwenye mshono
Kupiga kelele, unaweza ukapiga sana kelele lakini wale kusikiliza wasipate jambo kutoka kwako.
wao wana Simba.
Hiki kipaza kiko kwangu. Sifa ya mzungumzaji mzuri kuwa na sifa ya usikilizaji.
Wewe mbona ulienda kule? Kwako kule ulienda?
Niliongea kule.
Kuongea nini? Umeanza kuongea hapa na ukaenda mpaka ukaenda kule. Unaleta unafiki hapa.
Goli si tuko serious sana mwaka huu.
Kaongea hapa kwenye maiki hii anakwenda
Kwa timu
Ili
uongo babu.
ipi?
kuirudisha heshima ya nchi.
Babu uongo.
Ili kuirudisha heshima ya nchi, lazima Simba iwe bora.
Ili kurudisha heshima ya nchi, Yanga kuna jambo amekufanya mwaka jana la aibu.
Yeah.
Haina shida. Pamoja yeye ndo amerudisha. Je, ile aibu alokufanya Yanga una uhakika inaweza karudi msimu huu?
Kagongwa swali zuri.
Haiwezi kutokea tena kwa sababu waliosababisha wamewachukua.
Alisababisha nani?
Kina nani?
Wamewachukua, wewe watafuta waliowachukua.
Nani mtaje? Yeye amjui.
Kina nani?
Kibu Denis mkandaji anatia goli anashangilia, mtu kaenda kumweka muda upuzi, shangilia hivyo wewe.
Dodi ujue umemuuliza Yanga kafanya mpaka fainali ujue.
Nani alimzuia Kibu asishangilie?
Nenda katafute. Kibu anawaambia hivi, tulieni, mtu kavuka mgomo pa. Simba anapigwa tano, yeye kachukua picha na selfie, hana pressure.
Sasa hivi yuko wapi huyo?
Kumbe ndo wale wale. Yuko huko huko. Na jana umemficha, umemvaa baibui wakati unaondoka naye. Hakuna mchezaji jana kavaa baibui. Wewe kataa, hakuna mchezaji jana kavaa baibui.
Nionyeshe. Nionyeshe wewe.
Sisi unayo ya simu.
Simu hii hapa.
Yupo.
Kavaa baibui?
Nionyeshe.
Ndio.
Babu, babu, babu.
Nionyeshe wewe.
Dodi.
Si Baleke amevaa baibui?
Wewe Dodi wewe.
Sasa wewe kumwona, wewe ulimwonaje?
Si amevaa kabisa fana la Yanga la.
Subutu lile ndani tayari ushaingia kwenye ndege sheria sasa hivi. Uvue yale mambo watu wasikunani.
Wewe ndio unaona ujinga wake wewe.
Ujue nongwa iko. Ana pointi ya msingi huyo.
Huyu anazidi kuwaongopea wana Simba wa station.
Yaani hapo sasa ndo wana Simba wawe makini.
Ndani kuna vitu vya kutengenezwa. Tano zilitengenezwa.
Yeah.
Na waliotengeneza tano hawamo, wameondoka.
Wale mabeki walobaki goli zilipitia wapi?
Ibana tano ametengeneza.
Kuna mchezaji wamemchukua ana miaka 6 kwenye ligi ya NBC hajawafunga wala haja assist. Wamemchukua.
Dodi. Takwimu hizo ni za uongo, naomba namsaidia. Mchezaji anamzungumzia ni Clatous Chota Chama.
Akasema yeye.
Chama wewe ngoja.
Akasema Akasema yeye.
Amecheza miaka 6.
Kasema Yaani Mtu jina.
Unaona sasa shida yake? unaona shida yake? Dodi. Mechi tunacheza Yanga na Simba goli 1-1. Ndugu yangu Godi nisaidie. Ile pasi ya mwisho alofunga
Ngoja.
Chinga. Mambo vipi? Uko jobu nini?
Natoka naenda nani? Nimeshatoka naenda Serena.
Haya, jamaa amesema atakupigia leo usiku. Bwana Aishi amesafiri kwenda Misri.
Nafikiri katika watu walioondoka juzi hapa atakuwa amesafiri.
Okay, basi.
Ngoja. Amejibu nini?
Amesema anafikiri atakuwa amekwenda.
Amejibu nini jemadari?
Nafikiri atakuwa amekwenda.
Nani anasoma Kiswahili fasaha neno kufikiri?
Very nice. Tulia.
Vipi huyu?
Mimi niliwahi kukuambia God nani?
Pigia Ahmed Ally.
Nafikiri.
Blaza. Kwa sisi tunasoma hesabu nafikiri maana yake ni kwa uwezekano. Uwezekano wa kutokea au kutokutokea.
Mwalimu wewe.
Piga namba 20 ya Tanzania.
Yaani swala la kufikiri maana yake hana uhakika.
Endelea basi, endelea.
Ngoja kwanza, kaa chini, kaa chini.
Godi nani?
Wewe kazi maiki nafika hapo.
Sisi tunauliza watu waliosoma. Hatuwezi kuuliza mbumbumbu. Wewe mwalimu na wewe mpenzi wa Simba. Nafikiri kitu kipo au hakipo?
Yule anafikiri.
Nafikiri.
Mpe maiki.
Nafikiri kitu kipo au hakipo?
Kufikiri inategemea. Kinaweza kikawepo, kinaweza kisiwepo.
Sawa. Sasa unakubali vipi kama kaenda? Unakubali vipi kama kaenda? Unakubali vipi kama kaenda?
Dodi niliwahi kukwambia.
Unakubali vipi kama kaenda?
Dodi niliwahi kukwambia. Na leo Dodi nakwambia kwa mara ya mwisho. Usiniletee vizuruda hawa.
Unakubali vipi kama kaenda?
Dodi, piga Ahmed Ally.
Usiniletee vizuruda hawa.
Kisugu tuheshimiane. Kizuruda nani?
Godi na George nani Godi? Juzi Simba wamesafiri watu wanne. Sikiliza nikwambie.
Na.
Nitakutajia wawili.
Wawili wataji kwa sababu gani?
Kwa sababu Simba tulipotoka kwenda kutoa press release tunategemea kuingiza mapato kupitia kwenye vyombo vya nini? Vya Simba. Hizi taarifa nyingine watu watazipokea kutoka kwenye vyombo. Wameondoka watu wanne. Safari ya watu wanne. Wachezaji watatu, kiongozi mwandamizi moja. Kwa nini Jemedari kasema nafikiri? Kwa sababu Jemedari anajua wenye mamlaka wa kujua kasafiri kuto kusafiri ni nani kati yake na Simba.
Wewe unaongea. Wewe unaongea.
Wake.
Yeye anaongea. Wewe unaongea Ahmed Ally. Huyu anaongea Ahmed Ally.
Unaona namba Aishi?
Kazi kwa bosi wako mama yako.
Mpigie Aishi.
Hapaswi kukuzungumzia.
Nakwambiaje ile ndani ya mamlaka.
Aishi mwenyewe.
Mpigie Aishi Manula, mpigie Ahmed Ally.
Wewe unavyozidi kumpigia Aishi. Wewe unavyozidi kumpigia Aishi kuna neno moja. Simba
Subiri. Unasema?
Hajasafiri yupo.
Sasa
Ngoja, wewe
Dodi sasa tulia.
Jemedari rudia tena, Aishi yupo hayupo?
Yupo Dar es Salaam, yuko Mbagala.
Dodi angalia. Dodi tulia sasa. Sasa Dodi tulia. Sasa Dodi tulia.
Yule mchezaji kama anatumikia mkataba wa Simba atumikie, kama ana kipengele cha kuvunja mkataba avunje. Kwani shida nini? Kwani timu iko Simba tu?
Hawezi akavunja akose hela Godi.
Cheke, nisikilize mimi.
Avunje akose hela. Usimwone mjinga
Mchezaji kama hana nidhamu kwenye timu yake.
Ule mtego
Kaka, Yanga tuna wachezaji wengi sana ambao wametugea maheshima makubwa sana. Wewe Aishi unasema kawapeleka Simba robo finali. Sisi tuna wachezaji Nisikilize.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Anakupa nyota mzee Magoma.
Weka hapa.
Mzee Magoma.
Weka hapa. Weka hapa. Mwamba huyu hapa.
Ndio maana iko Yanga.
Huyo ana akili huyu.
Mwamba yuko hapa. Nisikilize.
Wewe unawapa credit Godi hapa.
Nisikilize Juma.
Unakosea.
Yaani hawa waache wamwache aishi. Si ana maana kwao. Tukutane tarehe 8 golini akae Ayubu Lakred.
Mwarabu wao.
Tumalize. Yaani swala la Utanzania usiliweke kabisa kwenye vilabu.
Kwanza afu Godi, hebu nige mkono kwanza.
Nimekuelewa.
Kwani Godi, hujai kunifunga Ayubu akiwa golini? Basi acha unifunge tena Ayubu akiwa golini.
Nimekufunga. Shida nini?
Wewe shida nini?
Kaka Ayubu Lakred kaya Joseph
Shida nini?
Mimi shida yangu nimeieleza.
Gode.
Shida nini?
Nimeieleza shida yangu.
Shida nini? Kinachokuma.
Miraji, unajua huyu ana point.
Miraji kaa chini.
Miraji.
Unang'ang'ania.
Ayubu
Kaa chini, tulia, kaa, hebu tulia.
Wako.
subiri. Nani sana ana sheria?
Nani?
Sana ana sheria.
Aishi.
Aishi.
Si ana sheria.
Si ndio? Sheria za mikataba sana anajua.
Si ana meneja wake.
Anunua mkataba wake.
Godi mimi nimekuelewa basi.
Magoma nani wewe?
Ubaya ubaya. Hivyo Dodi, nikuulize kitu kimoja. Nikuulize kitu kimoja Dodi.
Magoma.
Niulize mimi.
Mfano mdogo Simba hapa kwa mfano takwimu ndogo.
Aishi sio mchezaji wetu.
Kuna mashabiki wangapi Tanzania mzima?
Wa Simba. Fanya kama
Wewe subiri.
Juma hilo lao.
tuachie.
Subiri. Kama watu milioni ngapi?
Waache. Yaani hao waache.
Basi kiongozi wangu ashaongea.
Tuchukulie kwa mfano tuseme huko mbali, tuchukulie watu milioni 10.
Kama milioni 20 mfano. Au 15. Milioni 10.
Unawezaje kuumiza furaha za watu za milioni 10? Hivyo unajua machozi yao?
Sema Godi umenikataza ningeongea.
Mmenunua mechi.
Unaona?
Umeona?
Mmenunua mechi.
Wala tu.
Unajua machozi yao?
Tunamsikia unavyosema, tunamsikia unavyosema hapa tunamsikia.
Kuna kitu wewe.
Mmenunua.
Namsikiliza kocha magolikipa.
Mmenunua mechi nyinyi.
Wala
Ah, wewe mbona unasema hivyo?
Tunamsikia huyo anasema hapa. Wewe umsikii huyo?
Mimi kama Magoma,
Wewe
huyu anasemaje?
mimi kama Magoma
Aishi ana imani naye.
Ameumiza mioyo ya watu milioni 10.
ushahidi unao?
zaidi ya milioni 10 anaumiza watu.
15.
Ehe.
Ushahidi unao?
Hajui kudaka.
Ushaelewa?
Hujamuelewa?
Unaumizaje mioyo ya watu zaidi ya milioni 10?
Hajui kudaka.
Tanzania wani?
Kwani Kindoki alikuwa anapewa hela? Unamjua Kindoki?
Jimmy.
Namjua.
Alikuwa anapewa hela?
Apewi hela.
Alikuwa anaumiza mioyo ya wanayanga, hajui kudaka.
Uwezo wake.
Kwa hiyo anasema Aishi hajui kudaka
Leo
Ushaelewa?
kabisa.
hii.
Kila mche kwani hutaki kuamini
Wao, sio sisi.
Bana, hiyo unakubali?
kama mchezaji anaweza Wewe
Nini?
Mimi
Wao.
hutaki kuamini kama mchezaji anaweza kupungua kiwango?
niachane na mada.
Naamini. Naamini.
Huwezi ukaamini kama mchezaji anaweza kupokea kiwango. Subiri kwanza. Sikiliza kitu kimoja. Sikiliza, nisikilize kitu kimoja. Manula na sheria, Manula na meneja, Manula sheria za mikataba zote anazijua.
Ehe. Sawa. Sawa.
Kama inamuuma nunue mkataba wake aende.
Kwao.
Hauwezi ukaumiza watu zaidi ya milioni 15.
Hajui kudaka.
Alkisasu haka.
Hajui kudaka.
Utalipa hapa hapa duniani.
Miraji mpaka jasho linakutoka ndugu yangu.
Hajui kudaka huyo. Hajui kudaka.
Unanielewa?
Lazima.
Unanielewa?
Sasa
Bana.
Sasa
mimi namshauri Aishi.
Mimi leo naenda kama Magoma.
Tumemaliza, tunamaliza.
Unang'ang'ania nini hiyo?
Tunamaliza.
Hoja Magoma, mbona umekataa watu wa Azam mna nini nayo hiyo?
Usilete habari ya Magoma. Manula tumeshamaliza. Usilete habari ya Magoma.
Umemalizaje?
Nikushauri kuhusu
Manula imeisha. Habari ya Magoma.
Jamaa udhaifu basi.
Masatu, Masatu. Manula imeisha.
Imeishaje?
Habari ya mjini Magoma.
Lakini nyinyi mchache sasa mko shida gani?
Wewe Msukuma ujue mjinga sana wewe rafiki yangu. Wewe swala la sheria jibu huyu mjinga tu.
Eh bana.
Basi basi basi, msamehe msamehe basi.
Eh bana.
Basi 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 basi.
Eh bana.
Basi.
Eh bana, hapa ndo sehemu ya majungu. Mabenchi yamenyanyuka, hapa toshi.
Magoma nani?
Issue ni mifarakano, lakini sisi wote ni ndugu, wote ni marafiki. Ushanifahamu?
Wewe tuambia tu.
Hii ndio burudani ya mpira, ndio burudani ya majungu.
Na unakaa hapo unamsikiza Magoma. Utakuja kupiga mtu ngumi hapa.
Mimi sina la kuendelea kwa leo, tumeishia hapa. Usikose kusikiza Nongwa za Msimu kila Jumapili, usikose. Burudani iko hapa, patamu kuliko unavyofikiria. Na kama kawaida yangu, nikiondoka hapa, nyuma mjadala unaendelea. Yaani hapa waondoke. Chao.